Harmonize hatimaye ametangaza kumsaini msanii wake mpya kupitia lebo yake ya Konde Music Worldwide. Sasa hii nadhani ndio kutimiza ndoto zake za kuamua kujitegemea na kuwasaidia wasanii wengine ambao wana vipaji na wako mtaani hawajapata mtu wa kuwashika mkono. Unafahamu yeye mwenyewe alishikwa mkono na Diamond akatengenezwa na kuwa mkubwa sana. So amefika kwenye pointi ambayo anaona sasa imefika ni muda wa kuweza kuwasaidia ama kuwashika mkono vijana wengine ambao wana vipaji na wako mtaani. So ameshare kwenye Insta story yake picha ya huyu jamaa ambaye anataka kumsign, na ulikuwa unamfananisha na yule Hamisi wa BSS.
Yeah, yani nikicheki sura hii naona Hamisi kabisa, japo sina uhakika sana, lakini nahisi kuna uwezekano akawa ni yule Hamisi kaamua kumchukua kuwa chini ya KondeGang.
I don't know, lakini kwa nikimwangalia, kwa sababu picha za Hamisi nyingi amevaa barakashia ile, kwa hivyo ni ngumu sana kuelewa kama ni yeye. Lakini Harmonize ameweza kumposti kwenye Insta story yake, alafu akaandika signing Young King next week, alafu akaweka emoji ya King pale, and then kuna emoji ya karatasi pamoja na peni, alafu akawatag KondeGang. So anataka kuongeza mwanafamilia mwingine kwenye Konde Music Worldwide.
Yeah, ni kweli na mimi nimpongeze katika hili kwa sababu wengi walikuwa wanategemea Harmonize akiwa pembeni chini ya KondeGang basi atagusa vijana wengi ambao wana vipaji mitaani, na asiishie tu kwa huyu, aguse wengi. Naamini unajua mtaa, kila mtaa una wasanii wengi sana ambao hawana mwanga, hawana mtu wa kuwashika mkono. So kwa Harmonize yeye kuamua kuwashika Watanzania wenzake katika hili, kiukweli mimi nimpongeze sana, na naamini atakuwa huyo jamaa na uwezo mkubwa sana wa kuimba, kwa sababu Harmonize sikio analo pia, ni msanii mzuri. So naamini pia hata hawa vijana ambao wanawashika mkono watakuwa ni wasanii wazuri. Abarikiwe katika hili.
Yeah, so tunaendelea kuongeza listi ya wasanii wengine, na hii ndo nilikuwa naitamani kuiona siku zote, kwa sababu tukiwa na labels nyingi sana zenye nguvu tunaweza kupata wasanii wengi ambao wanakuwa na nguvu vile vile, unaelewa? So hata mziki wetu unakuwa ni mkubwa. Tulikuwa tunatolea mfano Nigeria, wao tunasema kwa nini pengine wamekuwa na listi kubwa sana ya wasanii. Angalia kwenye One Africa Festival, asilimia kubwa kama sio asilimia 80 ni wao tu. Kwa sababu gani? Wameweza kuzalisha wasanii wengi ambao wana majina na wanafanya vizuri. So naamini hata ongezeko la labels hizi zingine mpya itakuwa vile vile ni mwanzo mzuri wa kuendelea kuzalisha vipaji vingine vipya na ambavyo vitafanya vizuri. So tuna Kings Music, wasanii ambao ni wakali wanafanya vizuri, unaelewa, lakini tuna WCB wenyewe, na sasa hivi kuna Konde Music Worldwide na labels zingine ambazo Mdee Music, unaelewa, though Mdee kidogo iko slow, wana yule Brian Simba ambaye naona kidogo wameanza naye taratibu taratibu taratibu, lakini kuna dalili nzuri huko mbele kwa sababu unaona Vanessa ambavyo anawekeza nguvu kwenye lebo yake na vitu vingine kama hivyo. So lebo hizi zote zikiamua sasa kufanya kazi kwa userious, kazi kwa ukubwa zaidi, naamini tutakuwa tunafikia sehemu nyingine kubwa kabisa ya kimuziki, na ile Bongo Flava tunayoipigania siku zote kwamba iweze kutambulika duniani, basi itaweza kutangazwa na hizi labels ambazo zinafanya vizuri.
Na alikuwa nafikiria hapa kama huyu msanii mpya wa Harmonize atakuwa ni yule Hamisi kweli, atakuwa yani kiukweli Harmonize atapata watu wengi sana ambao watamsupport katika hili, kwa sababu kijana amependwa, na kweli kama ataamua ni kumshika yule, kama ni yeye kweli, itakuwa imepiga bao yani.
I don't know, watu ambao mnafuatilia BSS nadhani mtakuwa mnamfahamu vizuri Hamisi. So tuambieni picha ambayo inaonekana hapo kama ni kweli inafanana na Hamisi yule ambaye tunamzungumzia. Na kama ni kweli utaelewa kwamba Harmonize ana historia na BSS. Alishawahi kupitia wakamwambia hawezi, and of course aliimba vibaya kipindi kile. Yeah, na ile ikampa hasira ya kupambana na nini, na mwisho wa siku amekuwa ni msanii mkubwa ambaye anafanya vizuri. So tunasubiri kwa hamu sana kumjua kwa sababu akasema ni next week ama wiki inayokuja ndo atamsaini na kumtambulisha rasmi chini ya KondeGang ama Konde Music Worldwide.
Kama ni Hamisi yule ustazi Unyamwezi ataweza?
Atafundisha tu, kwani hata Harmonize Ness alikuja hivyo hivyo, alikuja kutoka Chitohori huko na nini, amekuja WCB kafundishwa kuvaa, unyamwezi umekuwa mwingi na nini, lakini mwisho wa siku ameadapt yale maisha na amekuwa mtu tofauti kabisa, sio Harmonize yule wa Chitohori.
Maana yule Hamisi maalimu yule, sasa Unyamwezi Hamisi ataweza? Hatari.
So hongera sana kwa Harmonize kwa kufikia uwezo huu wa kuweza kumsign ama kuwa na uwezo wa kumiliki msanii, unaelewa, sio jambo dogo. Tunaamini kuna uwekezaji mkubwa ambao unahitaji kuwekeza kwenye kazi zake, kutengeneza audio, videos, na sasa hivi uzuri yuko na Askana. Askana ni director mkubwa sana lakini ana producers wake ambao wanamsaidia kwenye masuala ya production unaona. Kwa hivyo Kwa kiasi kikubwa amerahisisha maisha ya muziki, na ndio maana hata kama kaamua kumsaini msanii, basi elewa moja kwa moja kazi inakuwa ni rahisi na zinaweza kufika mbali, na nguvu yake vile vile connection alizonazo ni rahisi sana hata kumpushi msanii huyu akawa mkubwa, au sio? So watu wengi nadhani watakuwa na hamu kubwa ya kusikia uwezo wa msanii huyu mpya wa Harmonize. Wana mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.